Na juzi Ijumaa ilikuwa ni siku kanisa hili limeondoa shughuli zake katika eneo hili. Kwa cha kwanza sio kwamba limevunjwa aidha kwa jeshi la polisi au kwa serikali au lina uhusiano wowote na ufungwaji wa kanisa la Bwana Gwajima.
Wanapiga maji ya jengo hapo, wanabomoa. Ala, wanabomoa hili jengo wakati mjumbe nimemwambia kwamba mimi sipo na nina shida na mgonjwa na nini, mdogo wangu amepata ajali, amegongwa na gari. Kwa hiyo mimi sijajua kwamba na vitu vangu wamepangeje hapo. Sasa ni watafute na wenyewe tufanyaje, kwa sababu kuna mtu amenipigia simu jana, kwa sababu nilikuwa kwenye msiba. Sasa ndio kuna shirika asema, bwana, nimeona watu usiku wanabeba basi wanahamisha pale. Nikasema hivyo vyote kwa sababu mimi bati zangu nazijua, vitu vyangu navijua, vikipotea hao wenye wanaosema ni eneo lao na serikali, kwa sababu serikali walikuwepo hapo. Sasa wataniambia kwamba imekuwaje mbomoe vitu vyangu havipo. Mimi sina shida na eneo, lakini shida kwa nini wabomoe vitu vyangu afu vipotee?
Lakini pili, hao waumini wako, ikiwemo wainjilisti hawafanyi jitihada zote za kuhakikisha kuna usalama wa zile mali zenu ambazo ziko pale.
Kwa sababu na wenyewe sema kweli, asilimia kubwa hapo niko wakina mama wengi ndio wapo hapo, na wenyewe wanashangaa, maana tena wengi wanatoka mbali, na wenyewe wanakuja Jumamosi kwenye mazoezi ya kawaida, jengo limeshavunjwa. Ndio
Nini ambacho kimetokea? Takribani mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita, kanisa la Kiluteri la Afrika Mashariki walipewa notice ya kuondoka katika eneo hili ambalo ni hifadhi ya barabara. Baada ya kupewa notice ile, waliipokea na waliridhia kwamba wataondoa shughuli zao za ibada katika eneo hili ili kupisha ujenzi wa barabara unaoendelea. Na ilipotokea kanisa la Ufufuo na Uzima la Bwana Gwajima lilipofungiwa, wale mara ya mwisho wiki mbili zilizopita waliomba kwenda kusali katika kanisa hilo, na sisi kama serikali hatukuwa na kizuizi chochote, lakini walipewa taarifa kwamba hapa tulipo tayari tulikuwa tuna notice na sisi tuko katika taratibu za kuhama kwenda eneo jingine. Kwa hiyo walisali hapa mara mbili kama ambavyo walikuja kuongea na waumini wenzao, na juzi Ijumaa ilikuwa ni siku kanisa hili limeondoa shughuli zake katika eneo hili. Kwa cha kwanza sio kwamba limevunjwa aidha kwa jeshi la polisi au kwa serikali au lina uhusiano wowote na ufungwaji wa kanisa la Bwana Gwajima. Hapana, ni kwamba tayari kuwa kuna notisi hapa ya kuondoa shughuli katika eneo ambalo ni la hifadhi ya barabara, na huu ndio ushahidi kwamba jiwe la TANROADS liko hapa. Kanisa ambalo limeondolewa liko mbele kama ambavyo tutaona wakati tunatoka eneo hili. Kwa hiyo mimi nimetaka nifikishe ujumbe huu kwa Watanzania kwamba hakuna jambo lolote dhidi ya watu wanaoabudu. Mtu yote asipotoshe. Na nataka ili ieleweke vizuri. Kwa sababu niliangalia hata comments. Mtu amekurupuka tu kwa anakaa anaandika, anasema sifurahishwi na hili, wanapigana na Mungu, wanafanyaje? Sasa wewe umefika hapa Bakari, umejionea mwenyewe kwamba jiwe liko hapa, sehemu ambayo wameondoa mabati waliokuwa wameyaweka kwa ajili ya kufanyia ibada iko mbele kabisa kule, na eneo lote hili hapa maendelezo yaliyopo yanakuja kuondolewa kwa sababu ni kupisha mradi wa barabara ambao unaendelea kujengwa.
Lakini kama ulivyosema, eneo hili kuna jiwe inaonekana hapa kote huku kunatakiwa wavunje, na notice bila shaka wamewapa wote. Pengine kwa watu ambao nauliza kwa niaba ya wale ambao wanaweza kauliza baada ya hii habari kwamba sasa kama wale wameondolewa, notice ilitolewa na wameondoka pale, watauliza hao wengine ambao bado wanaendelea kuwepo kwenye ile eneo, sije sasa wakahisi huenda kwa sababu ya yale uliotaka yasionekane kwamba watu wasitafsiri hivyo kwamba kwa sababu waumini wa Gwajima walikuja hapa ndio maana hata kama kulikuwa notice imeharakishwa haraka kuambia waondolewe. Hao wengine ambao wako hapa bado wapo, wala wameondoka. Sio kwamba pengine hili lilotokea ndio limesababisha.
Hapana, halijasababisha kwa sababu ile notice ilikuwepo na wenyewe wanafahamu maeneo haya yametwaliwa kwa mujibu wa sheria, kwa wenye fidia walishalipwa fidia zao, ni maeneo ya wazi ambayo hayatakiwi kuendelezwa. Na nitoe rai kwa wale wengine ambao bado wapo na wenyewe taratibu taratibu waendelee kutoa maendelezo yao ili kupisha eneo ambalo linatakiwa libaki wazi kwa matumizi ya hifadhi ya barabara.
Sasa na uliwasiliana mchungaji kwamba labda amepata eneo jingine ndani ya Ubungo au watafanya wale ibada?
Tayari amepata na ndio maana wameweza kuondoa eneo lao bila kuwa na mushkeli wowote, kwa sababu tayari wana eneo lingine ambalo wameshalipata na watakuwa wanafanyia ibada yao kule. Kwa hata kwa mtu anayetaka kwenda kufanya ibada kule kutoka kwenye kanisa la Gwajima, anaweza bado akaenda kwenye eneo jipya, hakuna mahali popote wamezuiliwa.
Nakushukuru sana.
Nafasi yako kwenye uongozi wa kanisa ni mchungaji au ni nani?
Nasema mimi ni mchungaji.
Okay, samahani, majina yako sikuwa nimeyapata. Naomba nisaidie majina yako.
Mimi naitwa mchungaji Daniel Mwaikugile.
Mwikugile.
Mwaikugile.
Sawa sawa. Na mmejaribu labda kuwasiliana na watu walikuwa maeneo haya, waambiwa labda chanzo ilikuwa nini, au hata kama kuna waumini walikuwa karibu?
Kusema kweli majirani tu wameniambia kwamba hapa panavunjwa. Sasa yani chanzo kabisa hilo eneo lilikodishiwa.
Ndio. Ndio.
Akanikodisha ile eneo, kumbe ni maeneo ya TANROADS.
Okay.
Baadaye baada ya jamaa amefariki, wakasema maeneo ya TANROADS hawa wanaweza TANROADS wakakufukuza. Kwa nikaenda TANROADS kwa meneja. Meneja akasema kweli ya maeneo ni ya TANROADS.
Meneja wa mkoa, meneja wapi?
Wa TANROADS hapo mkoa.
Ndio.
Akasema bwana maeneo kweli ni ya TANROADS hayo. Kwa natakiwa uandike maombi kuliomba hilo eneo. Nilipoandika barua nikajibiwa kwamba hayo maeneo ni ya TANROADS, na pika wote hao waliokupangisha na nyinyi wote muondoe. Asipo muondoke wote ni wavamizi. Sasa walipokuja hao kwamba bwana tunahitaji eneo letu, kwanza wakasema tunahitaji pango. Pango kwa sababu yule tulikubaliana tulikuwa tunalipa 100,000 kwa mwezi. Lakini nilipoenda TANROADS asema usiruhusu kulipa hela kwa mtu yoyote, maeneo hayo ni ya watu. Ni ya TANROADS, ni hifadhi ya barabara. TANROADS kweli walikuja wakapima pale mita 90, akasema ni eneo bado ni hifadhi ya barabara. Sasa wale wakati sasa nilipoambia kwamba jamani, sasa hii ya maeneo mimi ikabidi niende TANROADS, wao wakaamua kubomoa kwanza kwamba tunabomoa eneo letu kwa sababu ni eneo letu.
Hao watu ambao walikuwa wamekupangishia hapo,
Hao sasa wengine ambao wao wanasema ndio mwenye maeneo yao. Baadaye nilipoenda kwa mjumbe kumletea barua kwamba hii barua bwana TANROADS inasema ni maeneo yao, kwa mimi siruhusiwa kulipa hela kwa yoyote. Sasa eneo lile serikali za mitaa wote sio na maeneo pale, inataka uondoke pale. Nikasema jamani, hii barua ya serikali ya nani ya TANROADS. Sasa mwenye maamuzi wa kuniondoa hapa mimi ni TANROADS, kwa sababu lakini kwa sababu na mimi sikutaka kubishana sana wale, nikasema kwa sababu barua hii ya kiongozi wako wa TANROADS wa mkoa ameandika, una asema hiyo barua inasema muondoke, asema wao wenye kuniondoa hapa mimi ni nini? Ni TANROADS, sio wewe. Au nimeshasema, lakini hapa nitaondoka, lakini bado nitafute maeneo kwa sababu hili gharama niliyotumia ni kubwa. Wao wakasema sisi tuko tayari kulipa hela za kusema sawa, juu nasema kwa sababu gharama ya kuondoa jengo sio kazi ndogo. Mimi bado sijapata eneo la kuhamia wala nini. Sasa wakanishinikiza kwamba tunataka tarehe 11. Tarehe 10 na 11 Mwezi ambao ndio mwezi huu sasa.
Ya mwezi wa ngapi? Wa saba.
Maana ilikuwa mwezi wa sita ule. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa sita ndio wakanipeleka kule. Sasa nikasema jamani, huo mwezi kubomoa mimi inakuwa ni ngumu, kwa sababu mungenipa kama mfano basi mungenipa angalau miezi miwili mitatu. Akasema hakuna, hayo maeneo ni ya wananchi, inabidi waondoke. Sasa sikutaka kubishana nao sana. Nikasema kwa sababu TANROADS wapo wenye maeneo haya. Sasa baada ya fukuto hii sasa la hii vurugu ya nani sasa ya kanisa kuwepo wapo, naona wewe una taarifa kwamba walikuwepo hapo kanisa la Gwajima. Lakini mwambia mjumbe kwamba mjumbe, mimi nimepata dharura. Akasema sasa kwa nini nasema hivi kwamba hawa watu wameamua kubomoa hilo jengo? Sema sasa watabomoaje jengo wakati mimi sipo? Na hizo gharama ni nani atakayezilipa akiharibu? Kwa sababu anayebomoa bila utaratibu anaharibu vitu. Nisubirieni mimi nikizika nitarudi Jumanne. Jumanne nije niondoe hilo jengo kwa sababu ya kubishana na nyinyi. Wakasema haya. Sasa mimi naondoka Ijumaa hiyo, napigiwa simu, niko kwenye gari kwamba bwana jengo wanapiga maji ya jengo hapo, wanabomoa. Ala, wanabomoa hili jengo wakati mjumbe nimemwambia kwamba mimi sipo na nina shida na mgonjwa na mimi mdogo wangu amepata ajali, amegongwa na gari. Lakini nyinyi kwangu mtalipa kwa sababu mkiharibu vitu vyangu mimi sipo. Mnisubirie ndo mvunje, na mimi nitasema nitatoa mwenyewe. Kwa nini mnatoa wakati mimi sipo? Basi mtumishi, hata mimi hapa niko jana ndo tumezika.
Poleni.
Nijiandaa leo nipumzike. Naam, asante.
Poleni, poleni.
Tumezika hapo leo ndo na kesho nijiandae. Unajua tena msiba haupangwi, ndo nitafute nauli ya kurudia. Kwa mimi Jumatano naona Mungu akinijalia naweza nikafika huko. Basi nikuta sasa umenipa namba, ndio hivi ilivyo bwana. Kwa mimi sijajua kama na vitu vangu wamepangeje hapo. Sasa ni watafute na wenyewe tufanyaje? Kwa sababu kuna mtu amenipigia simu jana kwa sababu nilikuwa kwenye msiba, sasa ndio tuko nazika, asema bwana, nimeona watu usiku wanabeba basi wanahamisha pale. Nikasema hivyo vyote kwa sababu mimi bati zangu nazijua, vitu vyangu navijua, vikipotea hao wenye wanaosema ni eneo lao na serikali, kwa sababu serikali walikuwepo hapo. Sasa wataniambia kwamba imekuwaje mbomoe vitu vyangu havipo. Mimi sina shida na eneo, lakini shida kwa nini wabomoe vitu vyangu afu vipotee? Kwa sina neno la kusema sana, mtumishi wa Mungu, kwamba nikirudi Jumatano haya yote ndio taweka kwamba niwaambie ndugu zangu kwamba kuna moja tatu, lakini mimi sina sema niseme kwamba kwa sababu hao ndugu zangu nao wamepitia kama wanavyopitia, ni mlango tu tunapita kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini mimi nitasema mashtaka yangu yako kwa Mungu, sio hapa duniani, kwa sababu wamekupa hivyo.
Mchungaji, tumalizie kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kama umewasiliana na TANROADS, lakini jambo la pili, wewe ni mchungaji kiongozi, maanake una wachungaji, una wainjilisti, una watu wengine ambao wako chini yako. Hawa watu wengine labda hawafanyi jitihada zozote za kuhakikisha kuna usalama wa vitu vyako pale. Tumalize kwa mambo hayo mawili: kuwasiliana na TANROADS, kuwajulisha sababu ndo walikupa kibali, lakini pili, hao waumini wako ikiwemo wainjilisti hawafanyi jitihada zote za kuhakikisha kuna usalama wa zile mali zenu ambazo ziko pale.
Wepi? Kwa sababu na wenyewe sema kweli, asilimia kubwa hapo niko wakina mama wengi ndio wapo hapo, na wenyewe wanashangaa, maana tena wengi wanatoka mbali, na wenyewe wanakuja Jumamosi kwenye mazoezi, akakuta jengo limeshavunjwa. Ndio nakajiza baba, huko kumeshavunja. Nikasema mwanangu, na mimi naambiwa hivi, niko barabarani, kwa sababu anajua kwamba mimi sipo, niko na matatizo kwa asilimia na yule kiongozi ambaye ni mkamu wangu sasa ndio nilikuwa alikuja, ambaye tulikuwa naye ndani hapo, na ameenda kwenye mkutano kule na nini, yuko Makambako, ambaye sasa ndio ninaye hapo na amesafiri alienda kwenye huduma Makambako.
Kuwasiliana na TANROADS, utafanya jitihada za kutafuta TANROADS au ushawatafuta TANROADS kuwaelezea hichi kinachoendelea?
Ndio maana kwamba sasa sijawapigia kwa sababu nilimpigia nani meneja simu inaita tu, nilimpigia simu haipokelewi. Sasa kwa sababu imenikuta wakati niko njiani, sasa nataka nikitoka huko sasa, kwa sababu barua yao ninayo walionipa kwamba ile eneo bwana ni ya TANROADS, alafu napatia kwa sababu hapo wote mmevamia muondoke. Na wakasema usilipe hela kwa mtu yote, kwa sababu eneo sio la mtu, hao watu walishalipwa.
Sawa sawa.
Sasa hivi ni vita ambavyo hao wanavyo sasa. Kwa nikitoka.
Basi sawa.